Habari yangu nzuri.
Simba leo imekupa furaha kiasi gani?
Kwanza mimi naitwa Togolani Salum, jina la kawaida, jina maarufu ni Magoma Moto, Simba Sports Club.
Ndio. Ndio. Simba leo imekupa furaha kiasi gani?
Simba imenipa furaha kubwa ambayo nimeitarajia, kwa sababu hawa Platinum wao kule kwao walivyoshinda ile goli yao moja, walijua wakija hapa watatuondoa kwenye mashindano haya, lakini hawakujua kwamba sisi hapa tumejipanga sana, na huu ni uwanja wetu wa nyumbani wa Mkapa wa machinjio.
Ndio.
Mtu akija hapa hatoki, unaona. Na kweli wamekuja, umeona hapa mpira ulivyochezwa hapa, mpira umechezwa mpaka leo tumewafunga goli 4-1. Kwa hiyo wametoka, sisi tumebaki, unaona.
Ndio. Ndio. Hivi ikitokea umepewa milioni 5 wame Simba, utahama kweli Simba?
Mimi siwezi yani mimi mpaka nafariki niko Simba.
Mzee hela hela na Simba.
Mimi toka mwaka 70 niko Simba mpaka leo inazeeka. Na watoto wangu na wajukuu zangu wote ni Simba Sports Club.
Unawaambia nini sasa hivi mashabiki wa Simba na Mo?
Mimi nawaambia mashabiki wa Simba tuungane, tuwe kitu kimoja, tusikilize viongozi, tusikilize wachezaji, tusikilize makocha.
Asante sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Hongera kwanza kwa ushindi.
Asante.
Bwana, hivi leo furaha yako ni kiasi gani?
Yaani ni zaidi ya furaha. Napenda kufurahi sana.
Ni mchezaji gani leo kakukosha sana moyo wako?
Mchezaji alikosa Miquissone na Clatous Chota Chama.
Miquissone Bwana, ikitokea kwamba
Yes, kwamba nchi yetu sisi haijawahi kuwa na video ya wimbo wa taifa. Tungeshangaa leo Platinum wangetufunga sisi Tanzania. Ingekuwa kitu cha ajabu sana.
Simba inaenda katika hatua ya makundi, unadhani Simba atafika mbele zaidi?
Tutafika mpaka nusu finali, mpaka na finali kabisa.
Kitu gani kiongezeke sasa hivi katika timu ya Simba?
Yaani ni kocha kutumia akili na uongozi kwamba kusimama tujue wapi tulipokosea nyuma tuweze kufika mbele.
Haya, okay, unawaambia nini mashabiki wa Simba sasa?
Ninawaambia mashabiki wa Simba waache kidomodomo cha kwamba kumsema kocha afai. Kocha anafaa. Simba wanacheza mpira wa hesabu sasa hivi. Sawa, ukiangalia mpira wa Shomari Kapombe ni mzuri, ukiangalia mpira wa Clatous Chota Chama ni mzuri, ukiangalia mpira wa Meddie Kagere ni mzuri pia, na wa Miquissone ni mpira ambao wanatumia akili nyingi sana ili kuweza kufika mbele.
Kagere leo ameumia, unadhani hakuna pengo ambalo litatokea baadaye?
Halijatokea. Watu wengi waliamini kwamba kutokana kwa kutokuwa na Mkude tunaweza tukafungwa, ila mimi naamini Simba bila Mkude tuna uwezo wa kufika mbali.
Kwa Simba bila Mkude inawezekana?
Yes, inaweza kufika mbali.
Kwa hiyo Ndemla mitano tena, sio?
Yes, kabisa.
Asante sana dada.
Thank you.
Kwaje bro?
Bwana, safi kabisa.
Bwana, hongera kwanza kwa ushindi.
Asante sana. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi mnene wa leo. Pili, tunashukuru benchi la ufundi, wachezaji wetu wote walivyojituma na mashabiki wote waliofika hapa leo, tunashukuru sana kwa ushindi huo mkubwa.
Umetumia nguvu nyingi sana kutoka Qatar mpaka hapa Tanzania kuja kumshuhudia mnyama akicheza leo hapa kwa Mkapa. Hivi ni furaha kiasi gani ambayo leo imekuingia katika mwili wako baada ya Simba kuibuka kidedea?
Naweza kusema ni furaha ambayo iliyopitiliza, kwa sababu mwaka jana nakumbuka tulitolewa na Udisongo, nilitoka Katari mpaka kufika hapa, ile mechi ikawa si bahati. Bado nilikuwa sikukata tamaa. Lakini mechi ya leo kila nikilala nikiamka nikilala nikiamka naona kabisa watu kule kwao walikuwa wanazuia mpira hawajui. Lakini tulichokiona hapa leo nafikiri kimejithibitisha kwa Watanzania wote kwamba wanajua kwamba Simba inawakilisha kimataifa.
Ndio.
Yes.
Unadhani Simba itafika mbali kwenye klabu bingwa hii?
Lengo letu ni kuchukua kabisa kombe la klabu bingwa. Lengo hilo ndio lengo letu kama Simba Sports Club.
Ndio.
Yeah.
Kitu gani kiongezewe katika timu ya Simba?
Mimi naona kitu cha kuongezewa kwamba ni umakini, yani uzidi kuongezeka kwa wachezaji na kujiamini, kwa sababu kuna muda unaona kabisa timu kama inakabia macho, afu kuna muda kama inakuja yani inastuka stuka, lakini ukiangalia kwa dakika hii kipindi cha pili timu imekuja imeamka na tukaona mpira wa kufa mtu. Lile pira biliani tumeona limekuja, lile pira kachori, pira kababu likawa linaonekana.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba sasa hivi wanakutazama.
Sasa hivi kwa mashabiki wa Simba siku ya leo naomba isilale. Hamna shabiki wote wa Simba ambaye atakuwa alala. Keshe kwa sasa hivi akili zetu, macho yetu yote tunaelekezea Zanzibar. Labda nitoe tena neno la mwisho kwa wachezaji.
Ndio.
Shomari Kapombe popote alipo na zawadi yake. Shomari Salum Kapombe.
Mimi nina zawadi kwa Jose Luis Miquissone. Ndio. 100,000. Alipo popote Jose Luis Miquissone.
Nipe mimi nitamfikishia, nipe mimi.
Mimi namtaka mwenyewe Jose.
Miquissone, mwambie.
Lali.
Eu sou brother dele. Eu sou brother dele. Luiz José Miquissone. Eu estou aqui. Konde Boy. Eu também sou Makonde. Eu também sou Makonde como ele. Ele não está sozinho aqui. Tenho 100,000 shilingi. É só para Luiz José Miquissone. Dizer ele não está sozinho aqui em Tanzania. Estamos muito. Somos muito. É para dar suporte a ele. Estamos aqui para dar suporte a Luiz Miquissone. Não pode sentir assim.
Siri yake.
Mwambie Jose Luis Miquissone hayuko peke yake hapa Tanzania. Kwa asijisikia unyonge. Kuna ndugu zake kibao tunamsupport. Na mimi nina 100,000 kwa ajili ya Jose Luis Miquissone. Sio pesa kubwa kwake yeye kutokana na yeye ana mavumba na nini, lakini mimi nina 100,000 kwa ajili ya Jose Miquissone. Mimi ni Makonde. Sasa Makonde, 100%. 100%.
Wa Msumbiji.
Nzuri.
Umevaa suti, watu wengi watamani kujua wewe ni shabiki wa timu gani leo.
Mimi ni shabiki wa Simba kama unavyoona sasa yangu inavyoonyesha hapo.
Ndio. Ushindi wa leo umeupokeaje?
Vizuri sana. Yaani nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Unadhani Simba iliwazidi wapi Platinum mpaka ikaibuka kidedea leo?
Kwanza iliwazidi katika kupanga spidi ya mchezo. Kwa hiyo Platinum wakafuata spidi ya Simba. Mwanzoni dakika kama 15 Simba alikuwa anawasoma Platinum. Wamekuja kivipi leo? Baada ya kuwasoma akaanza sasa kushambulia. Matokeo yake Platinum wakaanza kupoteana. Dakika 45 za kwanza kama zote 75% zilikuwa za Simba. Kuja second half sasa, wakati Simba atafuta ushindi, maana ile ilikuwa kusawazisha. Matafuta kutafuta ushindi, ndio akaongeza ushindi nani kasi kabisa na kuelewana zaidi vizuri zaidi. Na haya ni matunda ya sasa wachezaji wameanza kuelewana na kocha wao, kwa sababu haya ndio alikuwa akisuka Sibele kwa muda mrefu. Si watazamaji kwa tujamuelewa na wachezaji walikuwa hawajamuelewa, lakini sasa nadhani wameanza kuelewana sawa sawa. Tutegemea matunda makubwa zaidi kuliko haya.
Unaamini uchawi katika soka?
Hiyo siamini.
Kuna kitu ambacho kimetokea leo uwanjani pale. Kuna jamaa aliingia kama mganga, pia aliingia na paka, na baada ya kumtoa akawa anashangilia hivi.
Hayo mbwembwe.
Kweli matokeo yameonekana.
Hizo mbwembwe. Hiyo mbwembwe tu, hamna kitu. Hamna kitu, hamna uchawi. Ingekuwa uchawi basi Nigeria wangeshachukua kombe la dunia. Kama ingekuwa uchawi unafanya kazi, Nigeria ingeshachukua kombe la dunia na kila siku alikuwa anachukua klabu bingwa. Lakini sio kweli.
Simba na nafasi gani kuelekea katika hatua ya makundi?
Kuna haja ya kuangalia beki upya, kwa sababu beki yetu bado kuna wakati inaachia. Kwa tukiangalia mabeki upya, alafu tukaangalia kasi ya mchezo tunavyoanza nayo, tunaanza nani taratibu mno. Tukichunga hayo mawili, mimi na hakika tutafika mbali.
Unadhani kocha Simba ana deserve kuongezewa mkataba?
Mimi nakubali aongezewe.
Aongezewe. Asante sana.
Asante.